Jina langu naitwa Seifu Miraji Mkambala. Mheshimiwa, sisi tunawiwa lazi, yani tunabaki kushangaa na kuduaa. Mafuta ya kula yanapanda holela. Bahati nzuri amesema mjumbe mmoja hapa 33, mwingine akienda 25,000. Sisi kama tunavyokuambia, sio sisi tu wafungaji, tuseme walaji wote wilaya ya Hai. Huu mfumuko mheshimiwa, wewe ukiwa ndio mlinzi wa amani, tunakuomba uliangalie. Hivi ukiambiwa sisi wengine futari tunakula bila mafuta.
Afisa biashara, kachukua ile mic pale. Kwa nini mafuta ya kula yamepanda bei?
Ila mkuu, mafuta yalianza kupanda bei toka mwaka jana mwezi wa 7.
Si kweli.
Mwaka jana mwezi wa 7.
Si kweli bana. Wewe ukinidanganya si kweli, I know. Mafuta yapo au hayapo?
Yapo mkuu.
Kwa nini yana bei ya juu? Nimekwenda haya mafuta yote nimenunua kuanzia Ijumaa iliyopita. Haya yote. Baadhi yenu wafanyabiashara msio waaminifu mmekubaliana kwamba kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani muyapandishe bei ili muwanyanyase na kuwatesa hao wanaofunga, wanaotubu na kuongea na Mungu wao, kana kwamba kutubu na kuongea na Mungu wao imekuwa ni kesi. Na mlianza hii biashara mwezi wa pili. Biashara ambayo mlikuwa mnauza mafuta 21,000, kweli mnafikisha kwa lita 5, mnafikisha 34,000 kweli? Tofauti yako na mhalifu ni nini? Unajiita mfanyabiashara gani unayepokea pesa za dhuluma kwa kuwaonea watu wanaoomba Mungu wao, kuwaonea watengeza chipsi na mama ntilie, alafu unapata faida ndogo ili kuwadhulumu watu? Haya mafuta nimewauliza. Wewe mfanyabiashara yuko wapi? Rahim, Rahim yuko wapi? Wewe njoo bana, njoo. Wewe Rahim, unakumbuka kuna mtu amekuja dukani kwako akanunua mafuta Jumapili juzi. Akanunua mafuta kwa 34,000 lita 5.
Ndio.
Ukampatia risiti ya shilingi ngapi?
34,000.
Uongo bana.
Nilikuwa nimekosea nikamrekebisha.
Ulikuwa umeandika risiti ya shilingi ngapi?
Ilikuwa 24.
Unakumbuka hiyo risiti umeandika ni ya TRA au ya mkono?
Ni kitabu cha mkono.
Hai hapa bana, nayo. Risiti yako hii hapa bana, ichukua hii. Huyo mtu mimi ndo nilimtuma. Ukamwandikia, yani na sababu huwezi kuandika risiti halali ni kwa sababu hayo mafuta hujayanunua kwa bei halali.
Ila mafuta hapo juu, kato nanunua 125,000.
Nakuuliza kama kato unanunua juu, kwa nini ununue, kwa nini umpe risiti 24,000 lita 5?
Nilikuwa nimejisahau. Nimejisahau mheshimiwa. Naomba.
Umejisahau. Umejisahau eh? Wewe bwana unafahamu nimekutumia mtu alafu ukamwambia huwezi kumpa risiti, bora yuko tayari kurudisha mafuta yake.
Ndio mheshimiwa.
Wahurumie maskini, wahurumie wasio na sauti. Nenda bana. Nyewe mnadai kwamba mafuta yameisha Singida, lakini mashudu mnayafahamu nini wananchi, sio? Yanayotoka Singida kwa siku kwenda nchi jirani kwa siku yanapita mipakani hapa ni tani 1500. Yale mashudu yanakamua maziwa, na kama yanakamua mafuta, mafuta yanaishaje? Maanake hakuna issue inaitwa uhaba hapa, ila kuna issue inaitwa mkate huko sokoni, lakini tuuze badala ya kuuza 1500 tuuze 9,000. Kwa nini? Kwa sababu wanafunga. Kosa lao ni kufunga. Kosa lao ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwenye nchi yetu, ni kutubu. Ndugu zetu wanatubu, wanaliombea taifa. Alafu nyinyi hamuoni haya kupandisha bei za mafuta wafanyabiashara. Nimewaomba wafanyabiashara wote kupitia wewe, nimewataka waniletee delivery note Ambayo inaonyesha hayo mafuta yanauza kwa 34,000 wamenunua shilingi ngapi, ili wahalalishie wao kuuza kwa elfu thelathini na ngapi. Nimekuomba toka juzi. Kuna mfanyabiashara hata mmoja amekuletea? Sema wewe, niambie kama yupo, niambie.
Hayupo mkuu.
Kwa nini hajaleta? Kwa sababu wanajua wamenunuaje, kwa udhalimu gani, na hawawezi kuitoa kwako. Anakudanganya nimenunua mafuta mwezi wa 4, lakini ukimwambia leta delivery note, akasema naitafuta itakuwa chini chini kabisa huku chini kwenye makaratasi yangu. Ikifika saa 9 kesho, mkurugenzi yuko hapa, njoo. Ikifika saa 9 kesho mchana, na Mungu akawa amenipa maisha na uzima ya kuishi, alafu mafuta hao wewe hawajakuletea delivery note kwamba walinunuaje mafuta ili wauze kwa bei hiyo, wale wafanyabiashara wa jumla, nitatandika kwenye kila mlango wa mfanyabiashara notice ya bei ya mafuta. Alafu mtakaposhindwa ninyi wafanyabiashara kuheshimu hiyo bei, maana yake mtakuwa mmenizingua, na mkinizingua mtakuwa tayari kuwazingua. Naam.
Samahani mheshimiwa, wanaambizana wenyewe mheshimiwa kwamba wapandishe bei ya nyama, lakini kwa mzee Filimoni pale chini ni shilingi 6,000. Hao wengine wanaotuzia shilingi 8,000 mpaka 9,000. Tunateseka sana.
Kwa hiyo
hamna bei ya 9,000.
Kwa hiyo asa hamna bei ya 9,000. Wewe unajuaje kuna 8,000 kama mkukubaliana?
Tumekubaliana na matangazo yapo kila duka.
Maana yake ni wewe Filemoni hizo anazochinja ni nyumbu.
Huwezi kujua, huwezi kujua. Huwezi kujua.
Lakini umeelewa anachosema? Sasa anasema msipandishe bei ya nyama. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunaomba radhi kwa hilo. Tunaomba sana radhi kwa hilo.
Asante sana.
Lakini mjue serikali yenu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahangaika na inasikia malalamiko yenu.
Tunashukuru sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wala hana raha yoyote akiona kuna baadhi ya watu kwa udhalimu wanawanyanyasa wanyonge ambayo yeye ndio kiongozi wao.
Inshallah, tunashukuru sana.
Umenielewa bwana? Kwa hiyo tutaweka nukta kesho.
Amina. Tunashukuru sana mkuu wa wilaya kwa hilo.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.